Saluti. Bendi ya majeshi ya ulinzi, mtupe him tunapozunguka na mwili huu tafadhali. Bendi tunaomba mtupe him, mtupe him mwili huu unapozungushwa tafadhali. Iwapo unatupata kwa njia ya mbashara, ukipenda live, tunaupokea mwili wa mwenda zake hapa uwanjani Nyayo, uwanja wa kimataifa ama ukipenda uwanja wa kitaifa wa Nyayo, ambapo hivi sasa tunapokea rasmi mwili wa mwenda zake. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani mwa Bwana. Iwapo unajiunga nasi kwa njia ya mbashara, hivi sasa tumeweza kupokea mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya, Right Honorable Raila Amolo Odinga, ukiwezwa hivi sasa kuonyeshwa kwenye umma ukiwa umevikwa bendera ya taifa letu la Kenya, ikiwa ni heshima ya hadhi ya juu ambayo ameweza kupewa na taifa lake kwa majukumu aliyoweza kutekeleza akiwa hapa duniani. Na ni vyema Mwenyezi Mungu ameona tangulie mbele za haki. Tunazidi kushukuru Maulana kwa miaka 80 aliyoweza kutupa tukaweza kuishi na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, na hali kadhalika tukishukuru yale yote aliyoweza kuchangia kwa miundo misingi ya taifa letu la Kenya. Wananchi wakiweza kupeperusha bendera hivi sasa, wakiweza kumpa buriani kwa heri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hii leo ikiwa ni misa ibada, na inshallah siku ya Jumapili tutaweza kumpumzisha. Haya yakiwa ni mazishi ama ibada ya kitaifa, ndiposa utaona viongozi wote wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto akiongoza taifa kumuomboleza aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Odinga na viongozi wa taifa letu la Kenya wakiwa wameandamana naye Mheshimiwa Rais kuweza kufariji wa Kenya, kufariji familia ya Mheshimiwa Raila Odinga, miongoni mwa waombolezaji waliofika siku hii ya leo. Asante sana bendi za majeshi ya ulinzi, tuwe standby kwa wimbo wa taifa. Bendi za majeshi ya ulinzi, tuwe standby kwa wimbo wa taifa. Basi tunavyoshuhudia sote upande ule wa pili, Mheshimiwa Rais na viongozi wa tabaka mbalimbali, pallbearers, wakiweza kujitayarisha kuweza kuondoa mwili wa mwenda zake kwenye gari hili maalum ambalo hutumika kubeba watu mashuhuri. Gari hili liliweza kutumika kubeba mwili wa mwenda zake Rais wa pili wa taifa la Kenya Daniel Toroitich arap Moi, tukaweza kuona ikiweza pia kubeba mwili wa Rais Mwai Kibaki na hali kadhalika aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Omondi Ogolla. Na hii leo tunashuhudia gari hili likiweza kubeba mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, likiwa ni gari maalum ambalo linapatikana katika idara ya jeshi kwa sherehe kama hizi. Maafisa watakaobeba mwili wa mwenda zake hivi sasa wakiweza kujitayarisha ili wakabebe mwili huu hadi mahali tutakapoweza kupokea wimbo.